Niliagiza kwenye kikao hiki waitwe mwenye dhamana ya utoaji wa vibali vya ujenzi, lakini pia nikasema na waheshimiwa madiwani tuwepo, wakurugenzi tuwepo, na waheshimiwa wakuu wa wilaya wawepo. Nimelizungumza hili Unguja, nataka nilizungumze na hapa tena. Kumekuwa na utamaduni si mzuri wa kila mmoja katika eneo hilo kuona yeye anaweza kufanya anavyotaka. Matokeo yake tunawaumiza wananchi wenzetu. Sisi ni wananchi kama wao. Inakuwaje leo natolea mfano halmashauri ya wilaya Micheweni au baraza la mji wetu, anakuja mwananchi, mnampa kibali akajenge, anajenga mpaka akifika kwenye linta ama anataka kupaua, kwa lugha nyingine wanasema kuwezeka, anatokea mtu kutoka ofisi hiyo hiyo anaenda kumwambia vunja. Nani alimpa kibali? Nani anayemwambia avunje? Ukiuliza nini, unaambiwa akajenga kazidi. Ulimpaje kibali hukukagua site plan yake? Ulimpa kibali ukiwa ofisini, hukwenda ukaliona hilo eneo? Ulimpa kibali hukujiridhisha kama umiliki wa eneo ni la nani? Leo unamwambia avunje kwa sababu anayejenga unasema sio mwenye kiwanja. Kama sio mwenye kiwanja, ilikuwaje ukampa kibali? Nataka niseme wazi tena, with a polite language, with a due respect, kwa heshima kubwa, nataka nitamke, ikitokea mtendaji yoyote akatoa kibali, baada ya kukitoa pakaonekana alipotoa katoa kibali kwenye eneo lenye mgogoro, ikapelekea baadaye mwananchi mnyonge akaambiwa avunje, yeye kabla hajavunja nitakufukuza wewe kazi. Nataka niseme, sikupindisha maneno, nataka nirudie haya. Nimekuwa nikiyajibu kwenye Baraza la Wawakilishi several times, si mara moja, mbili wala tatu. Unakwenda kwenye eneo mpaka unafika mahala unajiuliza, wewe ulishaambiwa afisa mipango miji, mtoa vibali vya ujenzi, wakati mwingine unatoaje kibali kwa eneo ambalo hulijui umiliki wake? Unatoaje kibali kwa umiliki ambao huna uhakika nao? Wakati mwingine unayempa kibali kwa sababu yeye ana fedha, kumbe unatoa akajenge kwenye eneo la maskini mnyonge wa Mungu. Unasababisha mnyonge wa Mungu yule apoteze ardhi yake. Tukisema katika swala hilo kuna rushwa, utasema watu tunasingiziwa. Huwezi kufanya kazi kwa kukurupuka. Haiwezekani mimi nakuja nakwambia nataka kibali cha ujenzi Kifumbikai, na wewe unatazama bwana ndugu Masudi, basi nipe picha, lipa shilingi 200,000 au 80,000, kibali chako hiki. Letewa kesi na nishaletewa nyingi tu. Nimesema ni play ile sense of humanity, ni play, nifanye ile tu, maana yake hisia za kiutu za kibinadamu. Tuje tuelezane kabla ya kufika kwenye hiyo hatua ya ziada. Ikitokea kuanzia sasa ikaja kesi ya namna hiyo kwamba eneo fulani mtu kapewa kibali cha kujenga na si eneo lake, na aliyetoa ni miongoni mwetu, hukujiridhisha, hakuna kucompromise. Na hili nataka niwaambie, huonewi, kwa sababu sisi waziri anasema atatufukuza kazi kwa sheria ipi? Kaisome sheria ya utumishi namba 2 ya mwaka 2011 kifungu cha 81 na 82. Nini kilichoelezwa kwa makosa ya namna hiyo? Maana usifikirie mimi na dictate ama nafanya haya kimabavu. Kaitazama ile sheria inasema nini kwa mtenda kosa wa aina ya kosa kama hilo.
Maana mwingine ukimfukuza kazi anakuambia sikuonywa kwa mdomo wala maandishi. Ndugu zangu, kaisome hiyo sheria ambayo ndio msahafu wa watumishi wa umma wote. Yako makosa mle unaonywa kwa mdomo, yako makosa mle unaonywa kwa maandishi, yako makosa mle yametajwa, hakuna kuhojiwa, hakuna kingine, ni kusimamishwa kazi na kupisha uchunguzi au kufutwa kazi. Toka katazameni ile sheria inaeleza nini. Sasa haya hatuyatamki labda usema tafukuza, la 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 la. Ni sheria. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Sheria imeweka hilo. Sheria yetu namba 2 ya utumishi wa umma mwaka 2011 imefafanua vizuri tu. Bahati mbaya sana, na hili nizungumze kwa lugha nyepesi sana, niwaombe sana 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 wanasiasa wenzangu, waheshimiwa wenzangu, waheshimiwa madiwani, tusijiingize katika haya, tusijiingize katika haya. Na yazungumza hayo, kuna kitu extra information, kuna taarifa za ziada ninazozifahamu juu ya jambo hili. Sitaki nitumie msemo ule wa Kiswahili au wazee uliozoeleka, kwa maana samaki akioza mmoja wameoza wote. Hapana, pengine unaweza kuwa si sahihi, ukaharibu reputation ya watu, ukaharibu sifa au heshima ya watu. Lakini nataka niwaambie kutoka moyoni, sema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wako baadhi yetu waheshimiwa madiwani wanajiingiza kwenye kadhia hii, na nayasema ili sisi wenyewe kwa wenyewe